Wiki ya Wanawake hapa katika viwanja vya Mashujaa jijini Dodoma. Na hapa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA Dr. Noelia Muyonga anatoa wito kwa Watanzania kujenga mazoea ya kuchunguza afya mara kwa mara na kuacha kusubiri kuumwa ndipo wachukue maamuzi ya kwenda kupata huduma za afya.
Wa afya ambao wameendelea kuwasaidia wananchi na kutatua changamoto zao mbalimbali.
Zetu. Sio lazima tusikie tunaumwa ndio tuende kutibiwa, lakini tuanze mapema kufanya vipimo kama ambavyo hawa wanatoa huduma, tena huduma bure kabisa, na tuko hapa. Mimi niendelee kuhamasisha wote tulioko hapa, kama hatujafanya ufuatiliaji huo tufanye hivyo, ni muhimu sana. Mimi nitawapa mfano mmoja. Kuna wakati nilipata nafasi ya kwenda kusoma Uingereza.
Ndiyo.
Sasa nilipofika kule jino likawa linaniuma.
Mm.
Sasa jino limeniuma, mimi nikaenda tu si watang'oa. Unajua miaka ile ya zamani tulikuwa tunajua jino likiuma ni kung'oa.
Mm. Mm. Dawa ni kung'oa. Mm.
Sasa nimefika kule nauliza daktari wako ni nani? Mimi hapa ni mgeni.
Mm.
Ndio nikajifunza kitu kikubwa ambacho mpaka leo huwa napenda kuwaambia wenzangu.
Mm.
Tuwe na desturi ya kufuatilia afya zetu, kupima. Sio lazima tuwe tunaumwa.
Mm. Mm.
Wenzetu wameanza utaratibu huo zamani, kwa hiyo na sisi tuendelee kuwa na utaratibu huo. Tupime ili watu wasitushangae kwamba ulikuwa wapi mpaka shida imekuwa kubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo mimi kwa kifupi ningeweza kusema hivyo, na afya ni mtaji, kwa sababu hata uwe na nini, afya yako ikitetereka hauna cha kufanya.
Asante sana. Mm. Hauwezi kufanya.
Kwa hiyo tuipe afya kipaumbele kwa kuanza na taratibu ambazo wataalamu hawa wanatuelezea.
Sawa.
Lakini hapo hapo tuendelee kuwajali wengine na kuwashauri. Sio hapa tu.
Ndiyo.
Wewe ukipata elimu unamwambia na jirani yako na mwingine na mwingine, tunakuwa mabalozi kwa kuanza na sisi. Basi karibuni sana na tuendelee kuhamasisha na wengine. Siku mbili sio chache, tukiamua hiyo idadi ya hizo takwimu hiyo itaongezeka kwa mapana zaidi.
Zitaongezeka. Sawa.
Na hapa Grace Msemwa, mratibu wa maonyesho haya ndani ya Wizara ya Afya, anazungumzia huduma zinazotolewa.
Hili ni banda la Wizara ya Afya na kama mnavyotuona tuko kwenye uniform. Katika banda letu hili tunatoa huduma za uchunguzi wa magonjwa yasiyoambukiza kama vile sukari, presha, macho, na vile vile tunatoa huduma kwa kina mama za uchunguzi wa awali wa saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti, uzazi wa mpango. Lakini tunatoa uelimishaji wa masuala ya afya kwenye jamii. Masuala yote yanayohusu afya tunaelimisha hapa, na zaidi tunatoa elimu ya masuala ya VVU. Tangu tarehe 7 mpaka leo tarehe 10 tumeshahudumia 475 wa saratani na wa upimaji wa virusi vya ukimwi 75, uzazi wa mpango 616, vijana rafiki, afya ya vijana rafiki na barehe vijana 112. Kwa hiyo bado tunaendelea na huduma. Karibu sana katika banda letu la Wizara ya Afya.
Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Fatuma Toufiq, anasema elimu ya afya kwa umma imekuwa na mchango mkubwa katika suala la uhamasishaji na utoaji wa huduma za afya.
Na mimi nimefarijika kufika katika banda hili. Niwapongeze sana Wizara ya Afya kwa kazi nzuri mnayoifanya na pia kutuhamasisha kwenye swala zima la magonjwa yasiyoambukiza, kwa sababu hii ndio inaonekana ni tatizo kubwa na miongoni mwa kisababishi cha vifo katika nchi yetu, kwamba magonjwa yasiyoambukiza ndiyo yanayoongoza.
Kweli.
Lakini sambamba na hilo, nimeona mambo mengi mnayofanya pamoja na kujipima kwenye mambo ya VVU. Niwapongeze sana kwa hilo.
Asante.
Sisi mkoa wa Dodoma ni mikoa ambayo yuko katika mazingira hatarishi kutokana na magonjwa, yani wageni wanaoingia na kutoka, kuingia na kutoka na shughuli ambazo zimekuwa zikiendelea sasa hivi.
Ongezeko la watu.
Kwa hiyo mimi niendelee kuwatia shime kwamba tuendelee kuhamasisha watu waweze kujipima ili kusudi waweze kujua afya zao, wakishajua afya zao waweze kutumia dawa.
Ndiyo.
Zamani tulikuwa tunaogopa sana wakati ugonjwa huu umeingia kwenye ile miaka 1984, maana kulikuwa na magonjwa una majina mengi. Au ule ugonjwa kwa sababu unasema ulitokea sijui Upande wa magharibi huko kwamba umetokea Uganda, kulikuwa kuna mashati fulani yalikuwa yanaitwa Juliana, ukaitwa Juliana. Lakini jinsi ulivyokuwa unakwenda, yani ukawa na majina mengi mengi, watu wakawa wanaogopa kwenda kupima. Lakini sasa hivi tunaona watu wanapima, wanatumia dawa, wanaishi. Lakini pia kwenye swala zima la maambukizi ya mama kwenda kwa mtoto yamekuwa yakipungua. Kuna wale misconduct couple wanaweza wakazaa watoto wao wenyewe, mmoja wapo anaweza kuwa ni mwathirika, lakini mtoto wao akazaliwa akiwa ni mzima. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tuendelee kuihamasisha jamii ili kusudi waweze kupima VVU. Mwisho wa siku mtu akishajua afya yake anaweza kuanza matibabu na akaanza kutumia dawa. Lakini mengine mengi natambua mnayoyafanya. Bahati nzuri nishawahi kwenye kamati hii, kwa hiyo nafahamu sana mambo ya afya, nimefanya karibu.
Kina mama oye! Afya safi, tukapime sasa, ni bure kabisa.
Nao baadhi ya wananchi wakawa na haya ya kusema.
Naitwa Lulu, natoka mtaa wa Mlima wa Kusini, kata Ipagala. Taarifa za leo majira ya saa 4 asubuhi nilipigiwa simu na mwenyekiti wangu wa jukwaa la wanawake anaitwa Mama Ndunguru na kunipa taarifa za huku Mashujaa kuna mambo mazuri, kuna kucheki afya na mambo mengine ya kijamii. Kweli nilifurahi na nimefika eneo la tukio. Sikujua kama ilianza toka juzi, lakini nimefurahi. Nimepima afya, nimejua tatizo langu. Nitaenda kuhamasisha na jamii nini nizunguka mtaani. Nimepima presha, nimepima urefu, nimepima uzito. Kwa kweli naishukuru, naipongeza Wizara ya Afya iendelee kutanua wigo hapa ilipo, iendelee kufika na vijijini, kuwafikia na wale wasiofahamu. Yaani iendelee kutanua wigo kwa ujumla. Mwananchi ambaye hajafika hapa tunampa taarifa aelimike na alipokee. Tusiwe na oga, tusiwe na imani potofu za shirikina za kukaa nyumbani kusema nikienda kupima afya yani kifupi kwenda kucheki afya ni muhimu. Kama hivi leo nimecheki afya yangu, nimejijua nikoje. Nimefurahi.
Unaitwa Fadhila Mgoto, natoka Ilazo, Dodoma. Nimekuja hapa kwenye mabanda kutembelea. Nimetembelea banda la huduma ya afya. Nimehitaji kupima presha, nimepimwa, nashukuru, nimeelekezwa, nimepewa na ushauri, tena kwa shauri na wengine waje. Naishukuru Wizara ya Afya kwa kutoa huduma hii. Ingekuwa kwa hela, ingekuwa ni hela nyingi, ingeweza kufika hata laki, hata 200,000. Nafikiri hata na mimi isingenifikia kwa sababu singekuwa na hela. Lakini ipo sikia ni bure, nikakimbia haraka na nimepata huduma. Sasa hivi nafurahi kwa sababu nimeshajua afya yangu ikoje hivyo.
Mimi naitwa Elena Felix Chalo, natokea Kigamboni.
Mimi nilitamani kutokana na muda, mama yetu Taufiki amesema na mbunge wetu wa Dodoma Mama Fatuma Toufiq oye!
Banda la afya, kwa kweli namshukuru Mungu, nimeweza kufanikisha mambo makubwa mawili. Kwanza kujua afya yangu, uzito wangu pamoja na urefu niliokuwa nao, nilikuwa sijajua urefu ni kiasi gani. Pia kuna vijana walio aina nyingi, kuna vipeperushi vya aina nyingi. Kwa hiyo hasa vijana waje wachukue vipeperushi kwa ajili ya afya zao na hasa utunzaji wa via vya miili yao.
Wanawake na Samia mliokaa huko chini msogee.
Elimu inayotolewa na TV ya afya ni nzuri kwa sababu ndipo jamii kubwa inapoweza kujifunza kupitia TV, kwa sababu wengi hatusomi vitabu.
Karibuni sana viongozi kwenye banda letu la Chama cha Mapinduzi, banda la UT
Kwa hiyo kwa TV inasaidia kutuweza kujua
mkoa wa Dodoma.
mambo mengi.
Faustin Gimu, Dodoma.